Uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Minong'ono TV, nikukaribisha tena katika sehemu hii ya pili ya makala hii inayohusu vitu ambavyo vinaweza kusababisha simu yako kujaa ambavyo kwa kiasi kikubwa wewe huvifahamu. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ya Minong'ono TV, lakini vile vile kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification pindi tunapoweka video zetu mbalimbali. Lakini vile vile unaweza ukashare na watu wengine kwa ajili ya kuweza kupata maarifa haya ambayo tunakuletea. Katika sehemu ile ya kwanza ya makala hii nilikuonesha namna ambavyo WhatsApp inavyoweza kusababisha simu yako kujaa bila wewe kujua. Sasa leo hii tuweze kuangalia vitu vingine ambavyo vinajificha kwenye simu yako ambavyo vinaweza kusababisha simu yako kujaa. Ili kuweza kuona vitu vilivyojificha kwenye simu yako, leo nitakueleza namna nyingine mbili ya kuweza kuviona. Namna ya kwanza, unaweza ukachukua simu yako ukaichomeka waya wa USB, kisha ukaichomeka tena hiyo simu yako kwenye kompyuta au ukaiconnect na kompyuta. Ukisha connect na kompyuta, unaweza ukaifungua simu hiyo kupitia kompyuta na utaona idadi ya folders zilizopo kwenye hiyo simu ni tofauti na zile folder za awali ambazo ulikuwa ukiziona kwenye simu pindi haijachomekwa kwenye kompyuta. Baada ya kufungua, unaweza ukatafuta folder lililoandikwa thumbnails. Baada ya kuliona hilo folder, utalifungua. Utaona picha nyingi sana ambazo umewahi kuzifuta kwenye simu yako kama unavyoona hapa kwenye hii simu ambayo tunayo siku ya leo ni nyingi. Vitu vyote hivi ambavyo unaviona hapa, ina maana mtu mwenye simu hajawahi kuviona na hajui kama hizi picha zipo. Unaona hapa. Japo picha hizi, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, huwa hazina ujazo mkubwa sana, lakini vile vile kadiri zinavyoendelea kuwa nyingi huweza kuchukua nafasi kubwa kwenye simu kulingana na idadi yake. Unaweza ukazichagua picha hizo kisha ukazifuta na kuongeza nafasi kwenye simu yako. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia nyingine ya kuweza kuona hivi vitu ni kupitia simu hiyo hiyo yenyewe. Utakachotakiwa kufanya ni kufungua simu yako kwenye internal storage. Baada ya hapo, unaweza kuangalia option mbalimbali zilizopo hapo kulingana na simu unayotumia, kwa sababu kila simu huwa ina namna yake ya uonekanaji wa option za kuonesha hizo hidden file. Mfano, simu hii ambayo natumia hapa sasa hivi ni Tecno Spark K8, ambapo kwa simu hii utabonyeza alama ya jicho iliyoko chini ambayo unaiona hapa, kisha utachagua option ya show hidden files. Baada ya hapo utaliona folder la thumbnails na kulifungua, kisha utazichagua na kuzifuta hizo picha ambazo umeziona ndani ya hizo folder. Maanake hapo hujaiconnect kwenye kompyuta, umetumia option ya kushow hidden files kwenye simu yako. Asante sana kwa wakati wako, tukutane wakati mwingine. Minong'ono TV, get the chance to be heard.